Ni msikiti wa Ndio.
Masjid ni Kiarabu, Kiswahili ni
Si kwanza sikiza.
Kiswahili ni msikiti, Kiarabu ni Kiswahili ni Kiyahudi ni sinagogo.
Ndio. Masjid, msikiti. Hakuna, hapana.
Sasa mimi narudi kwako, hiyo kitabu ambayo sio yako unadai ni ya Mungu, wapi neno Biblia ndani ya Biblia? Mpe.
Mwalimu, najua unataka kunikoroga kama vile mtu anakoroga uji.
Si lazima ikorogeke, tunakutia shaka, lazima ingie shaka.
Sasa mimi nataka nikwambie kwamba
Angalia baba,
ya kwamba mimi hiyo Injili ndio imeandikwa ndani ya Biblia. Na wale wameandika Biblia ni Wagiriki, ni Waebrania.
Sawa.
Sasa wameita Biblia, maana ya Biblia maneno matakatifu.
Oh, Waislamu takbir, takbir. Kumbe Wagiriki wamekuandikia kitabu inaitwaje?
Biblia.
Wapi Mungu anasema ametuma nabii Mgiriki? Leta haya.
Kwani Wagiriki hawezi kumtumikia Mungu?
Waislamu takbir, Waislamu takbir, takbir.
Wagiriki hawezi kumtumikia Mungu?
Angalia, Mungu anatuma kila nabii kwa lugha yake, anatumia lugha ya huyo nabii kuzungumza na watu.
Mungu kwa lugha gani?
Sasa subiri, subiri, wapi aya ndani ya Biblia Mungu anasema ametuma nabii Mgiriki?
Hiyo sio lazima, hiyo sio lazima.
Waislamu, Giriki mnajua ni wapi? Greek. Greek ni Greece, Greece hii nchi ya Europe hii. Iko Europe nafikiri. Greece iko Europe. Greece iko Europe.
Na Hebrews
Karibu karibu na Italy huko. Sasa wapi Mungu anasema ametuma mzungu? Leta hiyo aya. Ndio akupatie Biblia. Kama hakuna, angalia, angalia baba, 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 usishindane.
na ni wapi Mungu?
Kama hakuna mtu usemaga hakuna, tunasonga mbele. Kama hakuna unasema nini? Hakuna, kisha tunasonga mbele. Iko
Kwani mzungu hawezi kumtumikia Mungu? Lazima Mwarabu.
sijakataa angalia, hata mimi ni Mwafrika na mimi namtumikia Mungu.
Saa hizi unafanya kazi ya Mungu.
Sikiza, nisikize, sina shida na hiyo. Iko aya Mungu anasema alituma nabii Mgiriki, ndio akuletea Biblia kwa lugha ya Greek.
Mimi yoyote mimi sitaki kujua
Okay, haya, wacha hiyo. Iko aya yote inataja neno Biblia ndani ya Biblia?
Biblia. Mimi nimekwambia vizuri, mimi sisomi gafa, nasoma ndani yake,
Asiyo kafa ndani. Sasa ndani wapi aya Biblia, neno Biblia ndani?
sijaona.
Kwa hivyo haku.
Si ndio nataka nionyeshe Waislamu wenzako
Waonyeshe nini?
wale tunajadiliana kwa mitandao,
Sasa huja silimu, ukisilimu ndo waonyeshe.
niwaonyeshe ukweli, sio lazima usilimu.
Sasa weka simu kando.
Sina kurekodi
Ai, unanirekodi na sija kuruhusu.
hiyo, haina hata masharti.
Ina masharti, mimi sitaki nirekodiwe. Angalia, itakufanya busy, you cannot serve two masters at the same time.
Nitatia bidii,
Utatia nini?
bidii
Balaa sana. Wewe ile anayekutuma ile ili umuonyeshe.
ni mimi mwenyewe sijatumwa.
Sasa sikiliza.
Naam, yes,
Kwanza watu walikuwa na lugha moja, si uongo.
naam,
Kisha baadaye lugha zikawa nyingi.
ndio.
Kisha baadaye Mwenyezi Mungu akajalia lugha ile original akairudisha. Na duniani wanaotumia lugha moja ni wenye dini moja peke yake, hakuna wenye dini mbili. Wenye dini moja ndio wanatumia lugha moja kwa kumuita ama kuwaita watu kuja katika kuabudu, na wanamtumikia Mwenyezi Mungu kupitia hiyo lugha, na wamepreserve maneno yake Mwenyezi Mungu kupitia lugha hiyo.
Ehe,
Na hao ni kina nani?
uniambie wewe sasa,
Kwani hujui?
ndio nataka nijue sasa.
Kwani hujui?
Sijui.
Mpatie huyo 12:1 Qur'ani. Kama sijakosea, Qur'ani imeteremka kwa Kiarabu.
12:1 Qur'ani, mwalimu wangu, inasema hivi,
Ehe. Naam.
inasema alif lam mim, alif lam ra.
Ehe.
Inasema mwalimu, hizi ni aya za kitabu kinachobainisha kila linalohitajiwa.
Naam. Ehe. Naam.
Hakika sisi tumeteremsha Qur'ani kwa Kiarabu.
Mpatie. Lugha ni gani hiyo?
Imesema Kiarabu,
Ni kina nani wanatumia Kiarabu katika dini yao?
Waislamu,
Dunia nzima ama Kenya peke yake?
the whole world,
The whole world wana lugha ngapi?
lugha moja,
Peke yake, sawa?
ndio.
Umemaliza?
Ngoja, bado sijamaliza, usiwe na papara baba.
Sawa. Sawa sawa.
Tulia, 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 usiwe mna mbio.
Sawa.
Sasa tunataka kuangalia, kwa kuwa Wakristo hawatumii lugha moja.
Naam.
Ukija kwa Wakorino wanatumia Kikuyu, ukija kwa hawa wanaitwa hawa Jaluo wanaitwa Legio Maria wanatumia Kijaluo, Kiluya, hawatumii lugha moja.
Wanatumia Kijaluo. Waluya wanatumia Kiluya. Naam. Ndiyo.
Mungu alitabiri nini ndio ujue kwamba ndio dini? 3:9 kitabu za Sefania. Nimekumaliza, nishakuharibia YouTube.
3:9 Sefania.
3:9 Sefania.
Niachana 3:9 Sefania mwisho mwisho.
Sikiliza ina maneno ya kijana.
Mwalimu wangu inasema 3:9 Sefania inasema mwalimu,
Soma hiyo.
maana hapo ndipo
Maana hapo ndipo
nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi.
Mungu anasema nitawarudishia mataifa lugha iliyo safi. Mpe. Ukisikia lugha iliyo, lugha zilizo, lugha iliyo ni ngapi?
Iliyo safi moja.
Moja. Mpe. Mungu anasema nitawarudishia mataifa, yani nchi zote, lugha moja iliyo safi. Endelea.
Inasema mwalimu, nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana.
Ehe. Ehe. Na hiyo lugha ndio watatumia kuita watu kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mpe. Waislamu wanatumia lugha ngapi kuita watu waje waabudu nani?
Wanatumia lugha moja. Waja waabudu Allah.
Haya, kwa nini sasa wewe hufuati hiyo dini inayotumia lugha moja wakati Biblia yako imeitambua?
Mwalimu,
Au usiniite, sitakwambia uniite. Kwa nini hufuati dini hiyo ambayo inatumia lugha moja na Biblia imetambua? Kwa nini?
sijui kama umemaliza.
Si nimemaliza kitambo, usikii?
Sawa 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 sawa.
Sijauliza ni sawa sawa ama sio sawa sawa. Nimeuliza hivi, Biblia imesema atawarudishia Mwenyezi Mungu mataifa yote lugha ngapi?
Lugha moja.
Watumie kuita kumwabudu nani?
Na atawarudisha wakati upi?
Si wakati unaokuja imetumia Biblia itaandikwa sahihi, my friend.
Wakati naokuja, sio sahi. Sahi kwa hiyo mmekosea.
Hii inazungumzwa wakati wa Zefania, zamani za kale, kuwa itakuja zama watu watatumia lugha moja kumuita Mwenyezi Mungu. Sasa swali la kuuliza, dini ya Uislamu ndio umekubali mwenyewe kwamba inatumia lugha moja, kwa kuwa Biblia imetambua, kwa nini unakataa?
Si hata Walejo wanatumia lugha moja.
Walevi lugha gani wanatumia?
Walejo umesema hivyo.
Walejo wakweli, Walejo ni dunia nzima.
Ndio. Walejo Maria popote walipo.
Walejo Legio Maria akiwa Mchina anaongea Kichina, akiwa ni Mkikuyu anaongea Kikuyu. Wewe baba, mbona unataka kutudanganya? Lejo, angalia Legio Maria, nisikize, nisikize basi.
Mwalimu, nataka hata mimi unipe muda.
Legio Maria hawatumii lugha moja. Mfano Mkristo wa Legio Maria akiwa China Mchina, si anakuwa anaongea Kichina?
Anaongea lugha ya huko.
Kwa kuwa Legio Maria hawatumii lugha moja, ni dini ya Uislamu peke yake inatumia lugha moja, na Biblia imekubali kuwa dini hiyo yenye kutumia lugha moja kwa kuwa imeitambua. Kwa nini wewe hutaki kuifuata?
Mwalimu, bado nitakuita tu ndio uitikie.
Au usiniite sasa, sijasema uniite, jibu swali.
Hiyo Sefania umesoma
Nimekuuliza nini? Subiri, subiri kidogo. Nimekuuliza nini?
kuhusu lugha ambayo Mungu atawarudishia mataifa.
Sijakuuliza hiyo.
Rudia tena.
Kumbe ulikuwa usikii. Angalia huyu hata yupo. Angalia, nakuuliza hivi, kwa kuwa Biblia imetambua na Mungu ametambua kuwa atawarudishia lugha moja, nao watatumia lugha hiyo moja, na dini yenye kutumia lugha moja ni dini moja, ni Uislamu.
Haina shida, ni Uislamu.
Ni Uislamu. Kwa nini hutaki kuifuata
Nina sababu.
na Biblia yako imetambua?
Kwani mwalimu, ngoja, acha kunikanyagia sana, nipe hata muda mimi nizungumze bana.
Mfano, subiri kidogo. Sasa hujibu swali.
Si ndio nataka nikujibu swali kwa swali.
Jibu, kwa nini hufuati Uislamu ambaye Biblia imetambua?
Ina maana nikiomba kwa lugha yangu Mungu asikie maombi.
Lugha yako Mungu anasikia.
Na sasa
Usikilize basi. Tunaangalia lugha moja ambayo inaletwa mfano.
Hizi ni nchi ya Kenya.
Hii ni nchi ya Kenya.
Kuna makabila ngapi?
Mingi sana.
Mbona tunaongea Kiswahili? Sio ongea yako na mimi niongee yangu.
Hiyo ni kawaida, lugha ya kimataifa.
Sasa kumbe takbir, takbir. Kumbe Mwenyezi Mungu amejalia kuna dini moja itakuwa na lugha ya kimataifa, lugha ambayo haina boundary. Dunia mzima ikifika wakati wa kuabudu wote wanasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ukiwa Mjaluo unatumia hiyo lugha, ukiwa subiri, ukiwa Mchina unatumia hiyo lugha.
Mwalimu,
Dunia nzima wana lugha moja, na hiyo dini ya kutumia lugha moja Biblia imetambua. Kwa nini hutaki kuifuata?
sitaki kuifuata, niko na sababu.
Kumbe unakataa kitabu gani?
Sijakataa Biblia.
Kwa kuwa Biblia imetambua kutakuwepo dini moja yenye lugha moja.
Ninaomba nisomewe kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15, sorry 13.
Na hii Sefania tupeleke wapi?
Inasema, nataka nisome hapo kwanza.
Hii Sefania hii tupeleke wapi?
Nitarudi hapo. Nataka hiyo Sefania imezungumza watu watafanya namna gani?
Kabla urudi, si tumalizane na hii.
Wataomba kwa lugha moja. Sikatai.
Wewe
Unaona wameandika hapo Kiarabu.
hawajasema Kiarabu.
Na sasa kama hajasema, wacha kutumia akili zako.
Nisikize basi, subiri. Subiri basi. Mungu hakusema ni Kiarabu ama ni Kiswahili. Tumeangalia katika dini zote tukakuta ni dini moja tu inatumia lugha moja tu na utabiri umetimia kwao. Subiri, utabiri haukutimia katika dini ya Kikristo kwa kuwa hawana lugha moja ya kimataifa, wala haikutimia katika dini ya Wahindi kwa kuwa hawana lugha moja ya kitaifa, isipokuwa imetimia katika dini ya Kiislamu kwa sababu dunia nzima Waislamu peke yao ndio wanaotumia lugha moja.
Na Taurati ilishukishwa kwa lugha gani?
Taurati imeshukishwa kwa lugha ya Kitaurati.
Lugha, kwa hivyo Torati ni lugha. Wache kunikoroga bana.
Lugha ile imeteremka ya Kitaurati.
Waisraeli waliongea lugha gani?
Sasa ni hiyo sasa.
Waisraeli walishukishiwa kama mwalimu, subiria, naomba hata mimi nipatie muda.
Angalia, Waisraeli waliongea Kiyahudi.
Injili ilishukishwa kwa lugha gani? Zaburi ilishukishwa kwa lugha gani? Yes.
Mpe Qurani jibu. 14:4 Qurani. Angalia, kila nabii alishukishiwa kitabu yake kwa lugha yake. Tatizo liko wapi? Angalia huyu.
Haya mwalimu amesema tumsomee.
Msomee.
Haya, inasema mwalimu, na hatukumpeleka mtume yeyote
Mungu anasema hatukumpeleka mtume yeyote
isipokuwa kwa lugha ya watu wake
isipokuwa kwa lugha ya watu wake.
ili apate kuwabainishia.
Unasikia hayo maneno, mpatie.
Nimeyasikia hayo maneno.
Kila mtume ametumwa akapewa kitabu kwa lugha ile anaongea, sawa? Yesu alikuwa anaongea lugha gani?
Uniambie wewe sasa, kwa sababu Korani ninasema hivi.
Kwani hujui Yesu alikuwa anaongea lugha gani?
Aliongea lugha gani?
Wewe hujui?
Injili ili, mimi nataka kujua hiyo Korani 12.
Yesu basi, Yesu, subiri, subiri kidogo basi, kidogo basi, subiri.
Ngojea, subiria, hata mimi subiria. Injili kama Korani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu, mimi sikatai.
Hii zingine haikuteremshwa kwa Kiarabu.
Mimi nataka Injili nayo ilishukishwa kwa lugha gani?
Injili, msikilize basi. Yesu kwa kuwa hakuwa Mwarabu, hatu expect hiyo Injili iteremke kwa lugha ya Kiarabu. We don't expect. He is not an Arab. Hakuwa Mwarabu, alikuwa Myahudi. Kwa hivyo injili yake ingefaa kuwa ya Kiyahudi. Hii injili ya Kiswahili mulitoa wapi?
Nataka nisomewe kitabu
Nauliza hivi, kwa kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam uliza, wewe si ni Mkristo?
kama kawaida.
Injili Yesu, injili yake ilikuwa lugha gani?
Mimi hapa nimesoma kwa kitabu ya Kiswahili, sijaona imeandika lugha gani.
Kwa hivyo umeelewa ni Mswahili Yesu.
Injili ni lugha ya kila taifa na lugha na jamaa.
Sawa, Yesu alipozungumza na injili ikateremka kwa lugha ya Yesu, hiyo lugha ilikuwa ni gani?
I don't know.
You don't know. Kumbe unafuata kitu hujui.
Sio lazima nikufafanulie yote, maana wewe ni yule yule.
Yule yule ndio maana yake nini? Kwa sababu ukiniuliza mimi Qur'ani lugha gani na kujibu ni Kiarabu. Swali yangu inabaki pale pale. Mimi sitoki hapa mpaka ujibu, siondoki. Zefania 3:9, Mungu ametambua kuna dini moja, watatumia lugha moja kumtumikia Mungu, na hiyo dini ni Uislamu. Kwa nini hutaki kufuata?
Kwa hivyo Sefania alikuwa Mwarabu.
Hakuwa Mwarabu.
Na sasa
Sasa si ametabiri, utabiri lazima awe Mwarabu.
Hivyo ametabiri kwa
Ametabiri. Sikiliza, sio hiyo peke yake, sio hiyo peke yake. Mwenyezi, sikiliza kitabu cha Zekaria 14:9, mpatie mwalimu 14:9 Zekaria.
kitabu.
Sio hiyo peke yake, mpaka Mungu anafaa kuwa mmoja.
Mwalimu hapa,
Mungu jina lake inafaa kuwa moja. Nyinyi mna Mungu ana majina mengi tu, mara mnamuita Yehova, mara mnamuita Yahwe, mara mnamuita Bwana, mara mnamuita sijui Eloi, mara sijui nini. Mna majina mengi. Mwingine alikuwa anasema anaitwa Elohim. Soma hiyo mwalimu.
Mwalimu, unaona nini kwanza hapa? Yaani anajaribu venye anaweza kwa vile anajua anarekodiwa. Anajaribu kukanganya, yani mimi namshindwa jina.
Namuelewa, tusoma mwalimu.
Alafu Yusufu hapa mimi namshindwa sasa, mimi nisikudanganye, mimi nitatoa hapa.
Achana nayo, acha atanyamaza tu. Soma mwalimu. Haya.
Zakaria ngapi?
Zekaria 14:9.
14:9 Zakaria. Inasema mwalimu wangu, naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Hii ni utabiri, Mungu atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja
Mungu atakuwa ni mmoja na jina lake ni moja.
na jina lake moja.
Tulia, tunaambiwa kuna siku inakuja, usimpatie maiki kidogo. Siku inakuja wenye hiyo lugha moja watamuita Mwenyezi Mungu kwa lugha moja na jina lake ni moja. Dunia mzima Mwenyezi Mungu, sisi Waislamu tunamuita nani? Waislamu tunamuita nani? Tunamuita nani? Allah. Dunia mzima. Ukienda kwa Mchina anamuita Allah, ukienda kwa Mswahili anamuita Allah, ukienda kwa Mjaluo anamuita Allah. Nyinyi ukienda kwa mzungu anamuita God. Mkija kwa Waswahili wanamuita Mungu, mkienda kwa mwingine wanamuita Yahwe, mwingine Yehoshua. Lugha mbalimbali kwa jina mbalimbali, lakini Mungu anasema sio hivyo, lugha moja, jina ya Mungu kwa lugha hiyo moja. Kwa nini mpaka sasa hutaki kufuata? Mpe.
Mwalimu, najua unataka tu kuniingiza box, lakini mimi
Kwani lazima nikutie boksi?
sinaona kama una box hapo nataka Naepa hiyo box kabisa.
Kumbe unahepa boksi. Sasa usihepe, mimi nakutia boksi ya Biblia. Unakimbia Biblia?
Mwalimu, nataka hata mimi nipatie muda.
Sio usiniite.
Najua unajua kila kitu.
Mimi sijui kila kitu.
Najua.
Nani amekwambia najua kila kitu?
Kusema Mungu ni mmoja na Kiarabu utakuwa umesema nini?
Haikusema Mungu ni mmoja.
Mungu mmoja na Kiarabu.
Imesema Mungu ni nisikize, Mungu ni mmoja na wenye watatumia hiyo lugha watamuita kwa jina moja. Mfano sisi Waislamu lugha yetu ni moja na Mwenyezi Mungu tunamuita nani? Allah. Ukienda Somalia ni Allah, ukienda Uganda ni Allah, ukienda Tanzania ni Allah, ukienda Amerika ni Allah, ukienda China ni Allah. Nyinyi sasa ukija Kenya ni God, ukienda Tanzania Mungu, ukienda sijui wapi Bebeto, ukienda wapi kwingine sijui nini, mnampa jina mingi, hamuna one common name ya Mungu, one common name. Kizungu, Kiswahili tofauti, kila lugha ina jina yake ya Mungu kivyake.
Mwalimu, umenishangaza na kitu kimoja tu. Katika Korani imekubali vitabu vingapi? Injili, Torati na Zaburi. Sefania anatokea wapi?
Sasa Zefania kwa hivyo si kitabu ya Mungu.
Anatokea wapi?
Kwa hivyo Zefania si kitabu ya Mungu.
Hata hapa tumeona vitabu vitatu
Sawa. Kumbe vitabu ni ngapi? Ni tatu.
kulingana na Korani ni vitatu.
Sawa. Ngapi? Gani na gani?
Tuseme ni vinne: Injili, Zaburi, Torati na Korani.
Torah, Injili, Zaburi, Torati na haya.
Na Korani.
Sikiliza.
Mbona kitabu cha Sefania,
Sikiliza, sikiliza. Sawa, sawa.
ngoja kidogo, acha kunipeleka mbio. Sefania anapoongea kuhusu lugha moja, ina maana huyo Sefania ni Muislamu?
Haya, nisikilize kidogo. Nisikilize kidogo. Vitabu ni ngapi?
Ni vinne: Injili na Zaburi,
Taurati, Taurati, Zaburi, Injili na Biblia mlitoa wapi?
Injili, Korani. Okay, hapo ndio unalenga.
Waislamu takbir, takbir.
Hapo ndio unalenga.
Hii Biblia mlitoa wapi? Na sio yenu.
Sasa
Mfano Qur'ani, sikiliza 365. Soma mwalimu Qur'ani.
365.
Waislamu takbir. Nyinyi Wakristo kitabu yenu sio Biblia. Hii yenu nawafundisha leo. Hakuna kitabu inaitwa Biblia. Mimi nashangaa mlitoa wapi? Na kumbe unajua vitabu ni nne. Anajua kitabu ya kwanza ni Taurat, ya pili ni gani? Zaburi, ya tatu gani? Injili, na ya nne ni gani? Qur'an. Ndio anajua hivyo huyu. Sasa mimi nakuuliza wewe, kama unajua Taurat, Zaburi na Injili, hii Biblia ulitoa wapi? Soma mwalimu maelezo.
Mwalimu,
Kumbe alikuwa anajua Biblia si kitabu.
Anajua si kitabu. Soma maelezo.
Mayahudi na Manasara,
Mayahudi na Manaswara,
kila mmoja kati ya hawa
kila mmoja katika hawa Mayahudi na Wakristo, kila mmoja katika hawa
anajinasibishia Nabii Ibrahimu
kila mmoja anasema anafuata Nabii Ibrahim Ehe, hali ya kuwa wanajinasibisha.
kuwa mtume wake, na hali ya kuwa
Ehe, hali ya kuwa
Mayahudi kitabu chao Kitabu chao ni Taurati.
ni gani? Biblia ama Taurati?
Taurati.
Kumbe Mayahudi kitabu chao ni gani?
Taurati.
Taurati. Endelea.
Na Taurati ya Nabii Ibrahim, na Taurati si ya Nabii Ibrahim, bali ya Nabii Musa.
Na Taurati si ya Nabii Ibrahim. Endelea. Kumbe Wayahudi kitabu yao ni Taurati ya Musa. Endelea.
Na Manasara
Na Wakristo kitabu cha Wakristo ni Injili.
kitabu chao ni Injili, na Injili si ya Nabii Ibrahimu,
Injili sio ya Abraham,
bali ni ya Nabii Isa.
Ni ya Nabii Isa, yani Yesu. Kwa hivyo Wakristo kitabu yao Injili, Wayahudi kitabu chao Taurati.
Taurati.
Biblia mulitoa wapi? Marko 1:14 mulitoa wapi? Mtuambie mulitoa wapi Biblia? Nyinyi Bible mulitoa wapi? Na ndio iliyopoteza. Mungebaki na Taurati au mubaki na Injili au Zaburi, ingekuwa afadhali kwenu. Hiyo mnaenda mnatengeneza kitabu kisha mnasema ni ya Mungu. Soma hiyo 14 enda 15 kwa sababu ya faida.
Marko 1:14 inasema hivi, akisema, wakati umetimia
Aha. Akasema, Yesu anaongea, hatambui Biblia, anasema wakati umetimia.
na ufalme wa Mungu
Yesu anasema ufalme wa Mungu Ehe, anawaambia Wakristo tubuni ya dhambi yenu na nini?
umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Kitabu gani? Biblia imesema kitabu gani?
Injili.
Kumbe Yesu aliwaacha Wakristo kitabu yao Injili. Mpe Biblia ulitoa wapi?
Kwani hiyo kitabu umesoma imeandikwa wapi?
Mimi nauliza hivi, nisikilize.
Kitabu umesoma imeandikwa wapi?
Angalia, mimi nimesoma Qur'ani.
Mwalimu, Kiswahili umesoma kitabu cha Marko.
Niangalie, nisikize basi, nisikize. Nisikize, nisikize basi, nisikize. Nimesoma Qur'ani imeniambia Wakristo kitabu yao ni Injili.
Mimi sikatai.
Nikasoma Biblia ikaniambia Wakristo kitabu yao sio Biblia, ni Injili. Swali la kuuliza, hii Biblia mlitoa wapi?
Mimi nasoma Injili ndani ya Biblia. Nasoma Injili ndani ya Biblia.
Sasa hiyo maneno yako ni mazuri, hiyo maneno yako ni nini? Mazuri. Wapi imeandikwa Injili ndani ya Biblia?
Si hapa gafa yake ndio imeandikwa Biblia.
Ndani ya kitabu hiyo kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, nipe neno Biblia.
Na mimi nataka wacha kunigonga gonga bana.
Hii ni challenge. Subiri, hii ni challenge. Usimgonge gonge, atataka kulia. Hii imemlemea. Sikiliza, hiyo kitabu inaitwaje?
Injili.
Hii kitabu umeshika hiyo.
Hii hata kwa jumla ni Biblia.
Wapi aya ndani ya hiyo kitabu, aya yoyote ndani ya kitabu inasema hii ni Biblia? Leta.
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu.
Sijauliza ni nini, sijauliza ni nini, nipe verse inasema Biblia.
Na wewe nataka unipatie kitabu cha Injili hapa.
Mimi sijasema ni kitabu yangu. Injili sio yangu, angalia.
Nataka unipatie kitabu cha Injili.
Injili sio yangu, mimi kitabu yangu ni Qur'ani. Ukiniuliza wapi Qur'ani 656 soma. Mimi kitabu yangu sio Injili, yenu ndio Injili. Wapi Injili? Mpe asome.
Sikatai, na nataka unipatie Injili kwa wapi?
Mpe asome. 656 wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun kisha fattabi'uhu. Mimi niambiwa fuata Qur'ani, sikuambiwa fuata Biblia. Mimi kitabu yangu ambayo inaifuata ni Qur'ani. Wewe ungeniuliza wapi aya inasema Qur'ani? Soma mwalimu.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim, msije siku ya Kiyama.
Aha. Sura ya ngapi unasoma?
656.
155.
Inasema ni hii hata na hii Qur'an,
Aha. Na hii na hii Qur'ani.
Qur'ani
Endelea.
ni kitabu tulichokiteremsha kwenu kilicho na baraka nyingi, basi basi kifuateni.
Aha. Aha. Tufanyaje? Basi basi Mimi niwaambie nifuate Qur'ani, sikuambiwa nifuate Injili. Sasa mimi narudi kwako, hiyo kitabu ambayo sio yako unadai ni ya Mungu, wapi neno Biblia ndani ya Biblia? Mpe.
Mwalimu, Najua unataka kunikoroga kama vile mtu anakoroga uji.
Si lazima ukorogeke, tunakutia shaka, lazima uingie shaka.
Sasa mimi nataka nikwambie kwamba
Angalia baba,
ya kwamba mimi hiyo Injili ndio imeandikwa ndani ya Biblia.
Haya,
Wale wameandika Biblia ni Wagiriki, ni Waebrania. Sasa wameita Biblia, maana ya Biblia ni maneno matakatifu.
Waislamu takbir, takbir. Kumbe Wagiriki wamekuandikia kitabu inaitwaje?
Biblia.
Wapi Mungu anasema ametuma nabii Mgiriki? Leta haya.
Kwani Wagiriki hawawezi kumtumikia Mungu?
Waislamu takbir, Waislamu takbir, takbir.
Wagiriki hawawezi kumtumikia Mungu?
Angalia, Mungu anatuma kila nabii kwa lugha yake, anatumia lugha ya huyo nabii kuzungumza na watu.
Mungu kwa lugha gani?
Sasa subiri, subiri, wapi aya ndani ya Biblia Mungu anasema ametuma nabii Mgiriki?
Hiyo sio lazima, hiyo sio lazima.
Waislamu, Giriki mnajua ni wapi? Greek. Greek ni Greece, Greece hii nchi ya Europe hii. Iko Europe nafikiri. Greece iko Europe. Greece iko Europe.
Na Hebrews
Karibu na Italy huko. Sasa wapi Mungu anasema ametuma mzungu? Leta hiyo aya. Ndio akupatia Biblia. Kama hakuna, angalia, angalia baba, usishindane.
na ni wapi Mungu?
Kama hakuna mtu usemaga hakuna, tunasonga mbele. Kama hakuna unasema nini? Hakuna, kisha tunasonga mbele. Iko.
Kwani mzungu hawezi kumtumikia Mungu?
Sijakataa angalia, hata mimi ni Mwafrika na mimi namtumikia Mungu.
Lazima Mwarabu. Saa hizi unafanya kazi ya Mungu.
Sikiza, nisikize, sina shida na hiyo. Iko aya Mungu anasema alituma nabii Mgiriki ndio akuletea Biblia kwa lugha ya Greek.
Mimi yoyote mimi sitaki kujua
Okay, haya, wacha hiyo. Iko aya yote inataja neno Biblia ndani ya Biblia?
Biblia. Mimi nimekwambia vizuri, mimi sisomi gafa, nasoma ndani yake,
Asiyo kama ndani. Sasa ndani wapi aya Biblia, neno Biblia ndani?
sijaona.
Kwa hivyo haku. Kwa hivyo haku. Kwa hivyo haku. Waislamu takbir.
Na mimi na swali, mimi na swali.
Takbir. Mpe msomaji, mpe msomaji, mpe msomaji 279. Kumbe mnaandika kitabu na hata ni nameless, haina jina. Karatasi tu, ndani hakuna neno Biblia. Sura ya pili aya 79 kama sijakosea.
Baada ya billahi.
76 au 79 aya za Kasim anapenda sana. Wanaandika wanasema hiki ni kitabu cha Mungu. Soma hiyo.
Hiyo yenyewe anasema haya. Basi adhabu kali.
Ehe.
Basi adhabu kali
Kisha Mungu anasema adhabu kali itawapata
itawadhibitikia wanaoandika kitabu kwa mkono yao.
wanaandika kitabu na haikuandikwa ndani neno Biblia. Kisha wanasemaje?
Hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ehe. Kisha anasema imetoka kwa Mungu. Tukikuuliza wapi Mungu ameleta kitabu inaitwa Biblia? Huna. Tosha, acha atulie. Tumemchapa mpaka sasa amekuwa confused.
Acha pumue.
Anasema mmenikoroga. Hiyo tunakutia shaka ndio ya kazi yetu. Kukutia wewe shaka na wasiwasi na kukukoroga ndio kazi yetu. Ama tuna kazi nyingine Waislamu? Si ndio kazi yetu? Wewe shaki kwa murno, uwarero. Awarero. Yeye ndio ameshika njia ya batil. Sasa lazima ukorogake. Tafuta neno Biblia ndani ya Biblia, mpe Joseph. Waislamu, hebu mkono juu Waislamu. Waislamu, takbir. Takbir. Aya chini. Hebu Wakristo mkono juu. Wakristo wanaompenda Bwana Mungu na wanaamini Yesu ni mwokozi wa maisha yao. Mkristo anayependa Bwana Mungu. 1 2 3 4. Leo mko wengi aje? Hebu kijana, hebu nisalamie kijana, kijana barubaru kabisa, hebu njoo. Ingia ndani nikusalamie, ingia ndani. Unaitwa nani baba?
Mongi Samba.
Mongi. Hii ni mkutano wa amani, kujadiliana maneno ya Mungu na kuongea maneno ya Mungu. Tuendelee tuache?
Endelee.
Haya, karibu. Patie kiti akae. Patie very important person. Very important person. Tulia, tunakusalamia, tumpeni kiti. Nikusalamie maneno mawili matatu, kisha haina utaondoka tu, haina tatizo. Wewe leta kiti kingine, hii ni ya huyu. Hai hapa kiti. Kaa hapa. Wakristo ni wengi. Joseph ana shida siku hizi. Joseph anataka kusilimu lakini hatakubali asilimu. Huyu amekufuru miaka mingi, acha chomo chomo kidogo. Hebu kaka, habari yako? Habari yako? Nakusalamia tu, salamu ya Mungu. Salamu tu. Unaitwa nani? Oh, unasikiliza? Sikiliza. Huyu anasikiliza vita vya Badri hapa. Anasema hii maneno ni kali sana hii.
Joseph, habari yako?
Niko salama.
Vipi hali?
Niko salama kabisa, ijapokuwa umenichanganya leo.
Ndo kazi yetu. Hiyo ndo kazi yetu kukuchanganya.
Kaswali kadogo tu alafu endelee na mambo yako.
Uliza.
Hapa umesoma katika Sefania 3:9. Inasema, maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja.
Kweli. Kweli.
Ukarudi ukasoma katika Mariko 1:15. Mariko ukasema kwamba Yesu alienda akihubiri Injili akisema tubuni.
Nilipotoka hii sikuenda Mariko. Mariko ilikuwa ni another topic.
Ni sawa.
Angalia, hii ilikuwa ni topic nyingine na mimi kutoa Mariko ilikuwa topic nyingine. Hii ilikuwa tunaongelea, huyu ndo aliuliza swali. Hiyo lugha iliyokuwa moja safi, akaniuliza ni dini gani? Nikamthibitishia dini wenye kutumia lugha moja kumuitikia Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na ni kweli, ni very fact. Nilipomaliza hapo, tukakuja masala ya vitabu, nikasema Wayahudi kitabu yao ni Taurat, Wakristo kitabu yao ni Injili, Waislamu ambao wanatumia kitabu kinachoitwa Qur'ani, nimetoa ushahidi. Nikauliza huyu, hii Biblia mlitoa wapi na sio yenu?
Na ukaenda Zakaria pia,
Nikaenda kitabu cha Marko 1:14 kuonyesha Yesu kitabu alichoacha ilikuwa inaitwa Injili, akasema tubuni na kuiamini Injili.
na ukaenda Zakaria
Zekaria ilikuwa nimeshikanisha na Zefania.
ukashikanisha na Sefania. Haya maneno ambayo umeyasoma katika Zakaria, katika Sefania, katika Mariko, ukafundisha hawa watu kwamba katika Zakaria maneno haya yanazungumzia nini?
Na Zefania.
Qur'ani na Kiarabu.
Sikusema hivyo. Nilisema maneno haya ni utabiri ya kuja kwa dini. Dini hiyo sifa yake ni kutumia lugha moja, na Mungu wakamtambua kwa lugha moja, jina moja. Jina hiyo hiyo ndio itatumika na Warusi na weupe. Jina hiyo hiyo inatumika na Waafrika na Waarabu na Wazungu. Nikasema katika Uislamu Mwenyezi Mungu tunamuita Allah.
Naam.
Ukienda kwa Mwafrika anamuita Allah, ukienda Somalia ni Allah, ukija Kenya ni Allah, ukienda Tanzania ni Allah, ukienda China ni Allah, ukienda Amerika kwa mzungu ni Allah. Lugha moja, jina moja tunatumia. Ukija kwa nyinyi sasa Wakristo, Mungu sasa kwa Waswahili anaitwa Mwenyezi Mungu, ukija kwa Wakikuyu anaitwa Ngai, ukienda sijui kwa nani anaitwa Ekai, ukienda kwa wazungu anaitwa God, ukienda kwa Brazil wanamuita Bebeto, ukienda wapi, jina tofauti, lugha tofauti. Na Biblia haikutabiri hiyo. Biblia ilitabiri lugha moja safi, wanamtumikia Mungu kwa hiyo lugha na wanamuita Mungu kwa hiyo lugha.
Yaani kweli umesema Biblia kweli imetabiri lugha moja ambayo ni lugha safi.
Ni Uislamu.
Biblia pia imetabiri nini? Imetabiri Mungu mmoja ambaye anaitwa kwa jina moja.
Haikutabiri Mungu mmoja. Mungu mmoja amefundishwa katika vitabu vyote.
Naam.
Hata mabaniani wanasema Mungu ni mmoja. Neno Mungu mmoja sio shida. Kumuita huyu Mungu mmoja tumuite kwa lugha gani? Ikasema anaitwa kwa lugha moja, jina moja.
Naam, hiyo ndio nasema. Alafu imezungumzia kitabu kinaitwa Injili
Kitabu moja inaitwa Injili.
ambao umesoma katika Mark.
Kitabu yani nimesoma katika Biblia.
Sasa mimi baadaye ukarudi, swali yangu ndio hii.
Swali yako ni gani? Nauliza.
Baadaye ukarudi ukasema hii Biblia sio neno la Mungu.
Kweli kabisa.
Sasa umefundisha watu kwamba hii Biblia
Si neno la Mungu, lakini imesema kweli.
ni nani alitabiri katika, nani alitabiri lugha moja?
Angalia, hii nisikilize basi, nisikilize. Hii ni copy paste.
Nauliza,
Nisikilize basi, nisikilize. Hii Biblia ni copy and paste. Walichukua zile maneno zilizobakia bakia ya Taurati, Zaburi na Injili, wakaweka ndani ya Biblia, wakaongeza maneno yao na ushahidi 5:49 Qur'an.
ngoja kwanza, tusiende katika maandiko kwanza.
5 5:49.
Kabla hii maneno umesoma ya Luka, ya Mariko, ya Injili, wewe
Haya, sawa.
ni kama unaamini maneno hayo ya Mariko, sawa sawa, unaamini Mariko. Wewe pia unaamini Sefania. Sefania akisema lugha moja, wewe unaamini ni maneno ya nani?
Mimi baba, siamini Sefania wala Zekaria wala Marko.
Au
Nasema hawa ingawa hii kitabu ni ya uongo, lakini wamesema kweli.
so ukitufundisha hapa
Nisikize vizuri, nisikize vizuri. Ingawa mimi siamini, lakini wamesema kweli. Kuna watu wanaamini ni maneno ya Mungu, akiwemo Yusufu, Joseph.
na wewe, so wewe hauamini lugha moja ni Kiarabu.
Mimi siamini ni maneno ya Mungu.
Mimi naamini lugha moja ni Kiarabu.
Na ukisoma Biblia unaona ni Kiarabu imetajwa.
Nikisoma Biblia naona imani yangu ni ya kweli, kwa sababu Biblia inazungumza kuhusu Uislamu, ingawa hata kama si kitabu cha Mungu, lakini mafundisho yake ni Uislamu. Nilikuwa na expect Wakristo wote kwa kusoma Biblia wasilimu.
So nisaidie sasa, swali langu liko hapo.
Mbona hutaki kusilimu?
Nisaidie nielewe ya kwamba Kiarabu ndio lugha moja ambayo watu wote duniani watatumia na usitumie Biblia.
Nikusaidie na nini? Uelewe nini? Oh. Subiri. Sawa.
Nisaidie nielewe Kiarabu ni lugha moja ambayo Mungu angependa watu wote watumie, lakini usitumie Biblia kunionyesha hiyo.
Subiri. Ni lugha moja. Swali. Haya, sawa, sawa, sawa. Kwani Kiarabu ni lugha ngapi?
Nionyeshe, si umesema ndio lugha inatumia.
Sasa hiyo ni fact. Kiarabu is one language. Kiswahili ni another one language. Kizungu ni another one language.
You are not getting me. I know hata lugha yangu Kiluhya ni lugha moja.
Sasa shida.
What I'm saying is this. Prove to me that Arabic language is the language that all the world will use to call unto the name of Allah. That's what I'm asking you.
Ngoja kidogo.
Siulizi lugha, Kiswahili lugha moja.
Angalia, hata Yesu alipoulizwa swali aliuliza swali. Yesu mwenyewe alipoulizwa swali akauliza swali, ukisoma Mathayo 21:12.
Hiyo ni Biblia bado nakuwa na uamini. Si umesema sio neno la Mungu?
Sawa, nisikize basi,
So don't quote the Bible. Don't quote the Bible because Bible is not the word of God.
nisikize. Biblia ndio imani yako. Joseph, nisikilize, sinafafanua. Yesu alipoulizwa swali akasema, na mimi nawauliza swali ndio jibu patikane. Waswahili wakasema swali na swali huleta jibu. Swali na kuuliza, hiyo lugha iliyotabiriwa katika Zefania ni lugha gani? Kama si Kiarabu
Lugha iliyotabiriwa katika Sefania, Sidhani ya kwamba wewe umetufundisha tayari.
ni lugha gani? Yangu wacha.
Ngoja, umetufundisha tayari ni Kiarabu.
Hiyo ni imani yangu, yako ni gani?
Na ukatufundisha baadaye, baada ya kutuambia ni Kiarabu, ukafundisha Biblia ni ya uongo.
Sawa.
Kuna maana mambo umetufundisha yote ya Biblia ni ya nini?
Sawa, sawa. Ni ya uongo.
Ya uongo.
Sawa.
Kwa hivyo wewe unafundisha nini?
Sasa ili iwe kweli, hiyo Zefania hiyo lugha ili isiwe Kiarabu, kwa sababu general view tunaona it's only Arabic inatumika katika dini ya Kiislamu, hakuna lugha nyingine, na ni Waislamu peke yao. In general view, ukiangalia dunia mzima wanatumia one language, that is lugha gani ya Waislamu? Kiarabu.
Rudi kwa hiyo Sefania.
Wakristo, subiri, Wakristo hawana lugha moja. Swali nauliza, kama si Kiarabu ni lugha gani imetabiriwa katika Zefania?
Turudi kwa hiyo Sefania 3. Rudi Sefania 3.
Kumbe ulikuwa unajua. Leta, kama ni Kijaluo utuambie ni Kijaluo. Kama ni Kiluhya utuambie Kiluhya.
Soma hiyo. Mwenzako alikwambia ni Kigiriki. Afadhali yule amesema Kigiriki akasema hii ndio wazungu hii. Soma hiyo, msomee.
Haya.
Kisha nirudi kwa huyo hawa Wakristo wengine. Msomee 9.
Nasoma 6.
Baba unarudi tena 6.
Anzia 6. Si hiyo ndio imani yangu mimi.
Haya, anzia. Haya, soma basi, imani yako iko kwenye Zefania. Angalia huyu. Wewe hata Biblia uamini kitabu yako ni Injili. Msomee mwalimu.
Nimekatalia mbali mataifa, buruji zao zina ukiwa.
Na.
Kwanza Mungu anasema amekatalia mbali mataifa. Amekataa nini? Buruji. Buruji unajua nini? Aya za Qur'ani. Endelea.
Wewe hapo umesikia nini?
Kuna sura Buruji.
Wewe umesikia nini?
Buruji zao, buruji zao nimekatalia mbali. Si unajua buruji? Endelea. Sasa buruji imekataliwa kwanza. Endelea.
Burji ni gani tena unaongea?
Sura Buruji. Haujui? Kwa Qur'ani. Haujui, nitakuonyesha. Buruji nitakuonyesha. Nitakuonyesha, ngoja, hakuna haraka. Buruji nitakuonyesha.
Wewe tulia. Wapi sura Burji?
Endelea.
Wapi?
Nitakuonyesha, endelea. Burji amekataa. Na hapa kwa burji. Na hapa kwa burji imekataliwa.
Kuna sura Burji.
Tuendelee. Tuendelee.
Wewe Joseph, hakuna kuendelea, hakuna kuendelea.
Tuendelee.
Hiyo ya kusema sura Burji umetoa wapi?
Burji nitakuonyesha, tuendelee.
Wapi? Onyesha kwanza.
Nitakuonyesha.
Angalia. Onyesha kwanza hiyo sura Burji.
Nani?
Wewe.
Unaapa kwa nini? Aya si anaapa kwa nini? Kwa burji. Au burji.
Burji ni gani? Burji.
Nitakuonyesha.
Huyo hatari huko. Wewe, mimi najua Burji ni watu wako Kiamaiko wakusikie. Ndio utajua. Mimi najua Burji ni kabila.
Inasema hivi.
Mimi sikujua kabila ya Burji ametajwa ndani ya Qur'an.
Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.
Hebu ngoja subiri.
Tena
Sasa subiri. Nani Burji hapa? Mtu Mburji.
nitakuonyesha hiyo bwana.
Subiri.
Kwani unasumbuka nini?
Yuko Mburji, mtu Mburji. Mimi najua Burji ni kabila. Wewe.
Burji haujui?
Joseph ujielewe hata kidogo.
Nasema
Haya. Mpe akusomee.
Mpe akusomee.
Hata mic inaenda.
Mpe akusomee.
Haujui buruji. Buruji iko kwa Qur'an?
Mpe.
Na sitaka uambie watu hapa. Buruji iko kwa Qur'an?
Hakuna kwenye Qur'an kitu inaitwa Hakuna.
Buruji hakuna? Sasa nitakuonyesha.
Burji ni kabila. Burji ni kabila. Hakuna kwenye Qur'an burji. Huyu kwa vipi huyu? Burji. Jahil kabisa hii kitu. Msichana mburji umekuja umeleta kwenye muhathara, hiyo ni matatizo yako.
Sura namba 85 anisomee ya Qur'an.
Inaitwaje?
Si anisomee, siko hapa.
Kama sio burji, kama ni burji tutaendelea.
Wacha isome, si yeye iko hapa.
Kama sio burji tunampa mwingine, utakuwa unadanganya.
Fungua 85. Fungua 85.
Mpe asome.
85.
85 mpe. Kama ni burji tutaendelea na mazungumzo. Kama si burji, unless you apologize. Unless you apologize, umesingizia Qur'ani mpaka uombe msamaha. Usipoomba msamaha tunaenda next. Soma, imesema burji.
Alafu mwalimu, huyu kama ana mambo zake aseme.
Aseme tu. Kama ulipendanga mburji msema tu. Soma hiyo mwalimu.
Shemeji huyu.
Soma, imesema burji.
Na hapa kwa mbingu zenye buruji.
Nini?
Buruji.
Sio burji, ni buruji.
Sawa.
Ngoja, ngoja. Angalia ngoja, angalia spelling ya hii.
Sio burji.
Angalia spelling ya hii. Iko hapa buruji. Iko sawa sawa, angalia ya sita.
Ati buruji.
Ni nani?
Mpatie.
Sio hii.
Hiyo nasema buruji.
Angalia spelling yake. Buruji. Ndio hii hapa.
Mpatie, mpatie, mpatie.
Si ndio hii hapa? The same thing.
Hebu mpatie. Mpatie, Joseph, mpatie, mpatie.
The same thing. Nyota. Sasa ngoja nimalize.
Patia, hebu mpatie. Mpatie.
Si ndio hii the same thing.
Mpatie. Wewe kusema buruji, unasema burji. Burji ni another thing na buruji ni another thing. Ni vitu viwili tofauti.
Imeandikwa hivyo mwalimu.
Imeandikwa, angalia. Hatuzungumzi kilichoandikwa, tunazungumza alichosema. Yeye hakusema buruji, alisema burji. Hebu mpatie huyu. Mpe huyu. Mpe huyu. Baba, habari yako?
Nzuri sana yako.
Unaitwa nani?
Naitwa Timothy.
Nimekumisi muda mrefu.
Nimerudi.
Ulitoroka?
Ndio mimi hasa.
Patia huyu pia nisalamie yeye. Rafiki yangu, habari yako?
Mzuri.
Karibu bwana katika mkutano.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwenda.
Mwenda.
Yeah.
Unaonaje wewe Muislamu?
Ai, siwezi kuwa.
Haya, patia huyu anakuna kichwa pia nimsalamie. Unajua mmefika na sijawasalamia nyote. Patia huyo yeye. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Julius Mugai.
Uko karibu kuwa Muislamu?
Bado.
Bado hujaamua. Una swali ambaye sio ya burji? Una swali ambaye sio ya burji?
Hiyo ni moja.
Una swali au unataka nikuulize?
Mimi niko na swali.
Uliza.
Nataka nisomewe kitabu ya Marko 13 9 to 15.
13 9 to 15 msomee. Huyu ndo mzuri, atoe burji huyu. Huyu si yule mtu wa burji. Wewe ndio ukasoma ukajua burji ni nini na buruji ni nini. Buruji na burji vitu viwili tofauti. Soma mwalimu.
Haya.
Ate buruji, anasema burji. Shida ya kusoma sana kwenye library na uendi class. Shida sana hii mtihani kabisa. Unakaa unakesha kwenye library bila mwalimu.
Alafu ameongea sana mpaka sauti imeisha.
Ameongea sana. Joseph, kinachokupoteza ni bila mwalimu unakaa library peke yako. Si tuitage tukufundishe kidogo hapo hapo kwenye library. Soma mwalimu.
Amechanganyikiwa na maneno mengi huyu.
Amechanganyika na maneno mengi. Wewe unachosema kilichoandikwa ni tofauti. Soma mwalimu. Soma mwalimu.
Nanyi
Msomee.
sema hivi.
Hawa Wakristo mtihani taaban kabisa.
Nanyi
Allah waongoze. Semeni amin.
amin.
Allah waongoze wape hidayah. Semeni amin.
Amin. Sawa.
Tumefundisha wao mpaka yani mtihani sana. Soma mwalimu.
Nanyi jihadharini nafsi zenu, maana watawapeleka nyinyi mabarazani
Ehe. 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 Naam.
na katika masinagogi mtapigwa, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao.
Ehe. Naam. Ehe. Naam. Ehe.
Naye sharti Injili ihubiriwe kwanza katika mataifa yote, na watakapowachukua nyinyi na kuwasaliti, msitafakari kwanza,
Naam. Ehe. Naam. Naam. Ehe. Ehe.
msitafakari kwanza mtakayosema, lakini lolote mtakapolopewa saa ile lisemeni, kwa maana si nyinyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu.
Ehe. Ehe. Naam. Naam. Oh. Mpatie.
Hapo nani alikuwa anaongea kuhusu hiyo nini?
Ehe. Ni Yesu.
Ni Yesu.
Ehe.
Na mnaamini Yesu?
Tunaamini Yesu.
Mnaamini Roho?
Tunaamini Roho Mtakatifu. Tunaamini Roho.
Na Yesu
Na Yesu tunamwamini.
kiaje?
Kiaje? Yesu ni nabii wa Mungu na Roho Mtakatifu ni malaika Gabrieli, na sisi tuna roho kutoka kwa Mungu. Tatizo? Wewe una roho? Una roho? Una roho?
Niko na Roho Mtakatifu.
Uko na roho gani mtakatifu? Nimuulize Yesu, huyu ana Roho Mtakatifu 9:55 Luka. Nikumaliza hapo. Yesu umesema maneno ya Yesu na mimi nakumaliza na hiyo hiyo. Wewe utoa wapi Roho Mtakatifu baba? Na haujui. Waislamu takbir. Soma mwalimu.
Inasema akawageukia akawakanya,
Ehe. Akawageukia nyinyi mnaosema mna roho, akawakanya Yesu. Ehe.
akasema,
Akasemaje kuhusu wao na roho?
hamjui ni roho ya namna gani mliyo nayo.
Hajui nini? Ehe. Mpe. Yesu anasema hufai kujua nini? Hufai kujua roho ile uko na? Wewe ulijua aje na anasema hujui?
Naulizaje?
Ah, sio kuuliza. Yesu anasema hufai kujua ile roho uko na?
Na uko na
Wewe ulijuaje na hufai kujua? Kwa hivyo wewe si mfuasi wa Yesu. Usiwahi semaga una roho, wewe fichaga tu. Wewe mezea tu, usiwahi kuambia watu una roho. Na ukiendelea kusema una roho, sikiliza hiyo Hosea. Mwalimu Hosea ngapi? Huyo mwenye roho 9:7.
9:7.
Hosea 9:7. Usiwahi semaga, ukisema bala yake ndio hiyo. Na mimi sio mimi nimesema, ni Biblia. Kwa hivyo ukija kwa Islamu masala ya kusema niko na roho ama sina, hiyo story wache. Yesu anasema hujui hiyo. Hosea 9:1, 9:7. Ni kitabu cha Hosea. Sio Hosea. Soma hiyo.
Haya, Hosea 9:7.
Wala sio hot air hiyo. Hiyo ni maneno ya sawa kabisa. Joseph, naona umetulia tu, unasikiliza, unaangalia Qur'ani. Fikiria sana. Soma hiyo. Anatafuta burji. Anatafuta hiyo burji. Sawa mwalimu.
Hosea 9:7.
Anasemaje? Msomee.
Hosea 9:7.
Sikiliza hiyo, Yesu alipokuambia hufai kujua ile roho uko nayo, sikiliza madhara yake.
Hosea 9:7.
Inasemaje?
Siku ya kupatilizwa zimekuja,
Ehe. Siku za kupatilizwa imefika, siku za kulipa imefika.
siku za kulipa zimefika. Israeli atayajua hayo.
Israeli hautafaa kujua hii.
Huyo nabii ni mpotovu, ni mpumbavu.
Ehe.
Huyo mwenye roho
Huyo mwenye roho kama wewe mpe.
anaazimu.
Biblia inasema ukisema una roho una nini? Una nini? Ongea kwa maiki baba. Anashangaa na hiyo Biblia. Mwacha endelee kufikiria patia huyo. Mwacha endelee kufikiria patia huyo.
Amin.
Usiwahi semaga. Anasema hizi aya zinatoka wapi hizi? Sijawahi ona. Usiwahi semaga hivyo. Rafiki yangu, habari yako? Una swali na nirudi kwa huyo mwenye red.
Mzuri mzuri. Mimi niko na swali.
Uliza.
Kuna kitu sijaielewa.
Kitu gani ya baba tukueleweshe?
What is the meaning of the word masjid?
Masjid.
Yeah.
Oh, masjid ndio nataka kujua. Mpe huyo 24:36 Qur'ani. Anataka kujua neno masjid ni mahali ya kusujudu. Mahali ya sajada, sijida, kumtukuza Mwenyezi Mungu. Soma kwanza hiyo aya nimuonyeshe kwanza.
24:36.
Inasemaje?
Baada audhu billahi minashaitani rajim.
Ehe.
Waonekane kwa kusali nyakati tano
Waonekane kwa kusali nyakati tano sala, na sala ni kusujudu. Ehe.
katika nyumba ambazo
Katika nyumba mpe. Kinachoongelewa ni nini? Nyumba. Sawa? Mpe. Ambazo nini?
Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajiwe jina lake, yaani
Ehe. Naam. Na humo Ehe. Wapi? Wapi? Masjid, misikiti, masjid mpe.
misikiti.
Kumbe masjid ni nyumba, sawa?
Ndio.
Na kinachofanyika ndani ni kusali, kuabudu nani?
Ndio. Mungu.
Mungu, ni kusujudu.
So masjid ni msikiti wa Waislamu. Na je, sinagogi ni nini?
Oh. Sasa masjid ni msikiti Nisikize, sio Waislamu, sio Waislamu, ni ya nani?
Wa Waislamu.
Mpe huyo.
Wa Waislamu.
Ampe tuulize Qur'ani 72:18.
Ya Waislamu ni yako. Msikiti ni ya nani? Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada.
Lillah ahad.
Soma hiyo 72:10. Wewe unasema msikiti ni ya Waislamu. Msikiti ni nyumba ambayo Waislamu wanafanya ibada ndani. Soma hiyo.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Na usikize.
Naam.
Na kwa hakika misikiti yote
Na kwa hakika misikiti yote mpe.
ni ya Mwenyezi Mungu.
Unasikia maneno? Misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Kuna misikiti imejengwa na Wasomali, ni misikiti ya Wasomali na wanaoabudu ndani wanaitwa Waislamu. Kuna misikiti imejengwa na Wakikuyu na wanaoabudu wanaitwa Waislamu ndani. Kuna misikiti imejengwa na Wayahudi na wanaoabudu ndani ni Waislamu.
Hapana.
Kiyahudi inaitwa synagogue.
Pana. Pana. Hapana.
Nasema hapana.
Wacha sasa nauliza juu masjid ni msikiti wa ndio.
Hapana. Masjid ni Kiarabu. Kiswahili
Si kwanza sikiza.
ni msikiti.
Ndio.
Kiarabu ni Kiswahili ni Kiyahudi ni synagogue.
Masjid. Msikiti. Hakuna. Hapana. Ngoja, ngoja, ngoja.
Nini?
Usijaribu kunikoroga.
Asikukorogi.
Wewe tulia kwanza. Ni sinagogi ni msikiti wa Wayahudi na masjid ni msikiti wa Waislamu.
Nimetulia. Sawa.
Hiyo ni kumaanisha, ngoja. Hiyo ni kumaanisha Yesu hakuwa Muislamu, alikuwa Myahudi.
Sawa.
Nitadhibitisha, ngoja.
Umetoa wapi? Umetoa wapi msikiti ni ya Waislamu?
Simeniambia hapa wanaofanya sala.
Nimesema hivi, msikiti ni ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Aliyejenga anaweza kuwa Myahudi, Mkikuyu, Msomali.
Ndio.
Nisikize vizuri. Myahudi, Mkikuyu, Msomali, ile kabila anataka. Akishajenga, wanaoabudu msikitini ndo wanaitwa Waislamu. Mfano, Wayahudi wakijenga msikiti, ni msikiti ya Wayahudi iliyojengwa na Wayahudi na wanaoabudu ndani ni Waislamu.
Hakuna. Hakuna. Sikiza, usinikoroge. Najua kile nasema mwalimu wangu.
Angalia. Subiri kidogo.
Ngoja, ngoja.
Ngoja ngoja.
Ngoja nikwambie. Nyinyi mnakuja hapa mnadanganya watu ati Yesu alikuwa Muislamu. Yesu hakuwa Muislamu.
Yesu, angalia. Yesu, Yesu ni Muislamu tena shekhe.
Ngoja, ngoja, tulia. Ngoja, ngoja nikusomee.
Tena imamu.
Wewe usijaribu kunikoroga. Najua kenye nasema.
Haya.
Haya.
Anafungua Biblia sasa.
Wacha nifungue.
Unafungua kitabu gani?
Uniambie kama Waislamu juu Yesu alikuwa Muislamu, kama Waislamu wanakuanga na sikukuu ya vibanda.
Oh, swali yako ni gani?
Yaani nataka tuangalie dini ya Yesu.
Sawa, swali yako ni gani ambayo inafanya Yesu si Muislamu? Kwa sababu mimi naamini, nisikize mimi, angalia. Mimi naamini Yesu ni Muislamu.
Yesu si Muislamu.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Waislamu, Yesu Nabii Isa alikuwa dini gani?
Myahudi.
Subiri kidogo, nauliza.
Myahudi.
Angalia, nyamaza kidogo, nyamaza kidogo, nyamaza kidogo. Waislamu, Nabii Isa alikuwa dini gani? Alikuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu, tena ni ndugu yetu. Huwa tunashangaa mnachukua Muislamu ndugu yetu mnafanya Mungu. Sasa mkichukua Mungu ndugu yetu mfanye Mungu, si mnafaa kutuheshimu? Mpe, nipe jambo moja nafanya Yesu asiwe Muislamu, mpe. Angalia baba, nisikize mimi. Hebu niangalie kabla usome.
Nitakusomea.
Nipe kitu moja. Mimi nitakupa vitu 15 ndani ya Biblia inafanya Yesu kuwa Muislamu. Nipe moja tu inafanya Yesu asiwe Muislamu. Moja tu. Gani?
Acha nikusomee.
Aendelea kufanya research, mpe huyo.
Si research.
Mpe, fanya research tu, mpe.
Inasema
Inasema nini? Inasemaje?
yaani Yohana wacha 22 ile 22 inasema hivi.
Mpatie msomaji, mpe msomaji. Mpe msomaji kidogo. Inasemaje?
Yesu yeye mwenyewe anasema,
Anasemaje?
ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hiyo ni moja.
Inatoka kwa Waislamu.
Ngoja, ngoja, acha nikusomee ingine, siwezi kusomea moja.
Wayahudi ni kabila na Waislamu. Mpatie msomaji kidogo.
Maneno hayo
Ehe.
wacha nisome, usinipeleke mbio.
Shida yako. Haya, sawa, sikupeleke.
Juu mimi huwezi nipita, mimi najua kenye nasema.
Haya, sema.
17,
Hiyo ni imani na kupeleka mbio baba.
yaani 7 7 inasema hivi, moja.
Tena batil. Inasemaje? Ehe.
Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumua.
Ehe. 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 Eh. Kumua. Ehe.
Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda ilikuwa karibu.
Ehe. Eh. Swali yako?
Yesu alikuwa Myahudi kwa sababu hata tukisoma
Ehe. Sijauliza sababu. Yesu ni Myahudi na ni Myahudi Muislamu. Swali yako?
hakuna Myahudi.